Bwana, wewe unasema kosa la bodi ya ligi nini?
Kosa la bodi ya ligi imesababishwa na Simba Sports Club kwenye barua yao, ndo wakaamua kabisa, walijua kabisa kwamba ni kweli hawatokuja na adhabu yake itakuwa kali na ikiwemo kushushwa daraja. Wakaona hilo bora lisitokee, bora tuahirishe mchezo.
So
Ndio hiyo Ndio hiyo kauli ambayo nasema mimi.
Nitamkumbusha kitu. Nitamkumbusha kitu. Kukimbia mchezo kama anavyotamka yeye kwa kauli yake, hajaanza Simba, kama ana kumbukumbu vizuri.
Kwa mimi nataka niwasaidie, tuulizane kitu kimoja. Kama bodi ya ligi baada ya barua ya Simba kutoka, kama bodi ya ligi wangekaa kimya, kama bodi ya ligi wangekaa kimya mpaka kufikia muda wa mchezo, unafikiri Simba asingeenda uwanjani?
Mimi kama mimi na upeo wangu mdogo wa akili na kufikiria, kama bodi ya ligi angenyamaza kimya, Simba angepeleka timu uwanjani, kwa sababu kanuni isingemruhusu yeye asipeleke timu uwanjani. Sijui unanielewa vizuri. Kanuni inasema kwamba kama ukigomea mchezo na mchezo haujastopishwa wala kughairishwa kwa namna moja ama nyingine, ukawa hujaenda uwanjani, cha kwanza yule mwenzako atapewa pointi 3, cha pili wewe utapokonywa pointi 15 na unaweza ukashuka daraja. Kwa hiyo kama bodi ya ligi angenyamaza, asingeonyesha kama hapa kuna kosa la aina yoyote, akanyamaza akasimama kwenye msimamo wake kwamba hii mechi ipo, Simba angepeleka timu uwanjani.
Kwa maana hapa tunakubaliana wote kwa pamoja, bodi ya ligi walikurupuka kimihemko kusimamisha dabi na kuwaumiza Watanzania mashabiki waliotoka mikoa mbalimbali kuja Dar es Salaam kuangalia mpira.
Nikisema kama wamekurupuka ni sawa, na nikisema kama wameona makosa pande zote ni sawa pia,
kwa sababu inaonekana
Makosa hayaamriwi kwa hiyo kauli waliotumia kusimamisha ligi ya kusimamisha mchezo.
Na ndio maana nasemaje,
Makosa yanaamriwa kwa kanuni inasema wanapigwa faini, wanaadhibiwa kwa faini.
So bwana amesema yeye kama wao wanaona makosa, unaona? Sasa tuashumu Watanzania mbalimbali wametoka mikoani kuja kuangalia dabi. Hii yote inatokea soma la kwanza, soma la pili. Hawa Watanzania wanaotoka mikoani ni muda mwafaka sasa hivi kuwawajibisha bodi ya ligi na TFF.
Yaani kiukweli tuseme tu ukweli. Tukiachana na bodi ya ligi na sijui na TFF, sisi wenyewe Simba na Yanga tukae tuangalie, kuna wapenzi wengi sana wa mpira kwenye hii nchi, na wapenzi wengi sana kwenye hii nchi ni Simba na Yanga. Sijui naeleweka ninachokiongea hapa.
Sawa sawa.
Tuwe tunakaa tunafikiria kwamba sio kila mtu anayekuja kuangalia mechi ni mtu ambaye ametoka sijui Mbagala, sijui Temeke, sijui wapi. Kuna watu wanatoka mikoani, wanaharibu hela zao.
Kuna watu wametoka Uingereza,
Kuna watu wanatoka nje za nchi wanakuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi wenyewe kama sisi tusiwe tunaingiza figisu zetu ambazo zinawaumiza watu wengine. Kama tunaamua kufanya jambo na jambo limepangwa, tufanye sisi kama sisi, tusiingize makandokando mengine, kwa sababu hatujiumizi sisi, tunaumiza mashabiki. Yani hawajiumizi wao, namaanisha kwamba wanatuumiza sisi mashabiki. Nikiongelea kwamba mashabiki wanaotoka nje, mimi hapa tu mpaka uwanjani hapo naweza nikatumia shilingi 500
Lakini ulinunua kwenye kingamuzi, ulilipia na hukufaidika kuona kile ambacho umekilipia. Huoni ni hasara kubwa?
Na ndio maana nasema, na ndio maana nikaongea hii kauli kwamba tunatakiwa sisi kama sisi Simba na Yanga sisi tusiwe tunatumia mihemko ama tunaangalia tu taasisi zetu, tunatakiwa tuendeshe hivi tuendeshe hivi, tunaumia sisi mashabiki.
Wewe bwana uumii?
Ukiniuliza kuhusu viongozi wa Simba na Yanga, mimi naweza kusema kwamba wako sawa sawa, kwa sababu ni watu ambao wanapigania haki. Unaona kabisa ni watu ambao wanapigania kanuni zisomwe. TFF wenyewe ndio wanaozingua kwenye kanuni, kwa sababu ukiangalia Simba ilitakiwa tu wajibiwe barua yao kwamba kama hautoingiza timu wewe shauri yako, lakini kanuni haikuruhusu wewe mchezo kuto kuchezwa, walitakiwa wajibiwe tu kikanuni. Basi tuonyeshe kanuni ipi ambayo unasema kwamba ukikosa kucheza mazoezi utagomea mechi. Umeona? Kwa hiyo Yanga nao wako sahihi kwa sababu wanawakumbusha TFF kwamba turudi kwenye kanuni. Kanuni zinasemaje? Wasimamie huko kwenye kanuni. Ndio maana tunasema sisi tunataka tufundishane kanuni. Kama tunaenda kasi tunataka tufundishane kanuni zinasemaje na usimamizi wa ligi yenyewe.
Sasa kitu ambacho wewe ukifahamu ni kwamba unataja kasi wakati ngazi zako tu kwenye hii hapa yenyewe kwenye ngazi zako tu za zinazosimamia mipira haujamaliza.
Shafahamu.
Unadhani kasi wanaweza kusimamia nini kesi yako na ngazi zako hizi za chini hujamalizia?
Kipi hatujamaliza?
Hawawezi kusimamia kesi yako kama kesi ya kwenye hujaanza kwenye ngazi sahihi. Kasi na kasi majibu yao wanatoa ndani ya miezi 6.
Hatujaanza.
Wewe jifikirie, ligi yetu inaweza ikafika miezi 6?
Kuna vitu vya dharura ambavyo vinakaliwa kwa dharura.
Sasa kwa hili hakuna dharura yoyote.
Hii ni dharura kwa sababu kuna watu wanatakiwa
kuna ngazi, kuna wewe shida yako wewe.
Yaani ngazi Nisikilize kwanza
shida yako wewe. mimi. Ngoja kwanza nikupe shida yako wewe. Unaenda kuchukua yani unaenda kuchukua yani naweza kusema nini? Mawakili ambao hawana upeo na sheria za mpira. Unatoka hapo unakurupuka unaenda kasi. Ngazi zako sahihi kwanza za chini hizi umezianza.
Yaani kitu ambacho sasa hivi bodi ya ligi walishaamua kwamba wao mechi imeahirishwa. Hiyo yaani hayo maamuzi yao maamuzi alifanya siku ile ile kwamba leo mechi hakuna, tumeahirisha, tusubiri tarehe ya mchezo. Wao kauli yao ni moja sasa hivi, kupangwa tarehe ya mchezo. Sasa kuna maamuzi yao mengine ambayo wanaweza kufanya zaidi ya kupanga tarehe ya mchezo. Hawana maamuzi mengine yoyote zaidi ya kupanga tarehe ya mchezo. Kilichobaki bodi ya ligi na TFF yake sasa hivi ni kupanga tarehe ya mchezo, mchezo urudiwe. Kama Yanga watakaa kimya kwa hili, ina maana tumekubaliana na hilo. Sisi hatutaki na hatulitaki hili. Ndio maana tunasema kabisa kwamba hapa kuna kanuni zimekiukwa na TFF, kuna kanuni zimekiukwa na bodi ya ligi, lakini vile kuna kanuni zimekiukwa hata na Simba wenyewe. Unajua kutuma barua kwenda kwa TFF au hiyo chombo kinachosimamia ligi, bodi ya ligi, kusema kwamba hatutaingiza huo mechi leo na ni timu leo, hiyo ni moja ya kosa.
Mimi nasemaje?
Inaonekana bodi ya ligi na TFF wameshindwa kuwapa barua yao Yanga rasmi ambao walikuwa wanahitaji ya majibu yao, then wakatumia mdomo tu. Yanga hapo hapo akachukua hatua moja kwa moja kuelekea kasi.
Huo ndo woga, wanajua kwa sababu hawana majibu. Watajibu nini? Wao walishamaliza kwamba mchezo
wewe ndio unaona wamemaliza. Lakini kasa barua yoyote umepewa ya majibu yako?
wewe unadhani kwamba Majibu ya nini? Kwamba mchezo umeshaahirishwa.
Kwamba umeenda kupeleka appeal, labda umeenda kulalamika kwa hili swala kule walioghairisha mchezo, wakakurudishia majibu yako, ndio ukaja huku hujapendezwa nayo, ndio ukaja kasi. Kimfano sasa ndio kasi anakuuliza hiyo swali kwamba wewe sawa haujafanyiwa haki, umeandika barua ukapeleka kule,
ile barua ya kusitishwa mchezo, na sisi ndio tumesimamia mule,
lile ni kwenye jambo. Wewe kama wewe uliandika barua ya kutaka appeal kwamba mimi kitu sijapendezwa nacho, ukapeleka kule na wakakujibu,
lile jambo lenyewe lipo, ndio lile tunalosimamia, ndio lile.
Yanga alichosema Manara kwamba wenye akili ni watu wawili hajakosea. Wanasheria wenu na nyinyi wenyewe akili mtu wangu hamna. Lazima uanze kwenye ngazi sahihi kwanza, alafu ukishapata majibu ndio uende kasi. Wale ndio watakuwa na uwezo.
Adenelage aliwaita mambumbumbu. Hivyo hebu nitofautishe kati ya wenye watu kuona akili na mambumbumbu.
Akili. Hamna akili ndio hizi kabisa.
Wana Simba wote ni mambumbumbu. Tena kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club.
Mimi niseme kitu kimoja.
Maana Manara akasema akiwa Yanga Afrika, lakini mwanachama wa Simba namba moja, mwenyekiti wa Simba Sports Club anakuambia wana Simba wote ni mambumbumbu.
Sawa, ila wanajidhihirisha nani hawana akili na nani sio mambumbumbu. Inajidhihirisha hii kwa hili.
Bwana, kwa kumalizia.
Kwa kumalizia.
Kinachezwa hakichezwi.
Mimi nasemaje? Tangia hili sakata litokee, hakuna mwanamume yoyote wa Simba anapiga piga kelele shughulini. Amevaa kanzu, yani tumevaa makanzu, tumekaa pale kwenye javi na vibakashia zetu na makanzu yetu. Ubwabwa ulete usiletwe, tunachojua sisi ni kula muda wowote ule tunawataka, yaani muda wowote ule.
Hapo alichokifanya mtani wangu ni kuongeza tu muda ule wa majonzi ule, kwamba bado aendelee kufurahia furahia kidogo, bado aendelee kuleteleta tambo kidogo, lakini kipigo mara tano kipo pale pale, na alishachungulia, aliona goli tena tano zinarudi. Kwa hiyo inawezekana atapunguza kuanzia tarehe 8, anawezekana akaambiwa na mganga wake atapunguza punguza idadi ya
Wewe ndio ulichungulia ukaambiwa usimruhusu aingie uwanjani kuna nane.
Inaweza.